Raja Super Collection wanakuletea vikali kwa bei nafuu na bei ya kawaida sana. Jipatie t-shirt zako kali, vesti za kisasa na kofia za kila aina. Hujachelewa bado, wasiliana na Raja kupitia nambari 0727767153, 0727767153.
Kwa majina najulikana kama Musa Shauri na hii ni Sema na Musa bin Shakur TV, na tuko na habari motomoto ambazo tumeweza kuwaletea, lakini kabla tuweze kwenda katika habari hizo, kuna mambo mazuri katika studio yetu. Kuna baadhi ya bidhaa mali tunazoziona, nguo nzuri nzuri. Kuna mfanyi biashara mmoja ambaye ameweza kutuletea biashara yake tuweze kumwadvertisia, na baadhi ya bidhaa unazoziona ni kama hizi. Ni aina ya vesti nzuri kama unavyoona mtazamaji, na kuna baadhi pia ya makofia, kofia pia zipo nzuri nzuri, ziko bidhaa bora bora mtazamaji. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukamtafuta kwenye biashara huyu kwa namba zake za simu ambazo ni 0727 7671 53. Ndugu mtazamaji, kama tulivyokueleza, tuna habari motomoto ambazo tumeweza kukuletea. Jana tulikuwa katika maeneo ya Taita Taveta, katika maeneo ya Kaloleni ya chini, ambapo tumeweza kuzungumza na vijana wanaofanya biashara ya matofali na tuliwauliza ni changamoto gani ambazo wanazopitia katika biashara hiyo, na ni mengi ambayo tutapata kuyajua. Kwa hivyo tuende moja kwa moja katika video hizo tulizozichukua wakati wa jana. Kwa majina yako kamili unaitwa nani?
Yusuf M. Shedrack.
Yusuf M.
M. Shedrack.
Kwa nini umeamua kufanya kazi hii na ni changamoto gani ambazo unazopitia?
Maisha ni magumu sababu wanasiasa wamekuwa mkutudanganya. Wengine wanasema piga kura, tukikuwa watu mkipatia kura mwaka unaokuja ujao class 8 watakuwa wamekuwa mapolisi. Sasa uongo. Heri ujitume utafutie bibi na watoto chakula. Hiyo naona mwananchi wa chini aangalie sana hii mambo ya uongo uongo kwa wanasiasa.
Pengine hii Hustler Fund iliweza kuwasaidia kokote? Hustler Fund.
Ilisaidia ndio, lakini ni pesa kidogo sana ambapo haiwezi kuhitaji yale mahitaji yangu.
Hustler Fund watatoa ile pesa ambayo mnaweza mkachukua kwa vikundi vikundi. Je, pesa mkichukua mnaona inaweza kawasaidia pale kokote ama mkapiga hatua mbele?
Mimi sioni kama itatusaidia. Heri tupewe kila mtu pesa yake afungue biashara kuliko kuwa in group. Hii group imeleta changamoto mingi sana. Wengine atakuwa amekuwa tumekuwa watu 10 tuletewe pesa, si ndio? Lakini katika hao watu 10 mmoja atahepa ama wa pili ahepe, imekuwa na changamoto. Heri mtu binafsi awe na ID yake binafsi, akichukua mkopo kwa serikali niyo yeye mwenyewe anafuata, kwa sababu tuko mara mbili, kunaye ambaye ameoa na yule ambaye hajaoa. Hao wote ni vijana. Yeah. Naomba hiyo serikali pia iangalie sana.
Pengine hii kazi umeifanya kwa muda gani na umejifunza yapi kupitia hii kazi?
Mimi nimejifunza mengi tangu nikiwa nasoma, nilitegemea hii ndo nipate kitabu na kalamu. Mzazi alikuwa ni pombe tu pombe tu, lakini mimi mwenyewe kujituma kwangu na kuishi kwangu, hii ndio changamoto nilikuwa nayo, hata nikaoa ni hii tofali. Yeah.
Na je, pengine unamshauri vipi mwenye anayetaka kuanza biashara kama hii? Unamshauri vipi kwenye biashara mdogo kama wewe?
Ya, namshauri aje ajionee kwanza changamoto, aanze polepole. Juu ukikimbia tu na ile pesa labda utakuwa umeikopa labda hasa hapo utatoboa. Yeah. Hiyo ndio changamoto.
Na pengine ni ugumu gani uliokuwepo kupitia hii kazi?
Ugumu huu kwa hapa ni maji sana sana, huwa tunachimba, saa ingine tutegemea mvua. So changamoto sana ni mvua ikiwa inatupata ikiwa tuko katika hali ya kupiga hizi tofali. Yeah.
Na je, ni kipi unachojivunia kupitia hii biashara ya matofali?
Najivunia ndio, lakini mengi huwa naanguka kwa sababu bei saa ingine inaenda vizuri, saa ingine inaenda mbaya kulingana na changamoto za sasa. Yeah.
Hello, hii ni Sema na Musa bin Shakur TV. Hayo ni baadhi ya mahojiano ambayo tulioweza kufanya na vijana wa matofalini.
Purchase your tracks today.
Vipi, niambie.
Poa sana.
Hali?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Afande.
Ibrahim Afande. Je, umeajiri ama umeajiriwa?
Nimejiajiri mwenyewe.
Na kama umejiajiri mwenyewe, umeajiri watu wangapi katika hii biashara?
Nimeajiri watu kama watatu hivi.
Watu watatu. Na kwa nini uliamua kujiingiza katika biashara hii?
Kwa sababu ukosefu wa kazi ndio maana kama mwenyewe nijiajiri mwenyewe.
Na ni changamoto gani ulizopitia katika hii kazi?
Changamoto mingi sana.
Changamoto kama vipi, yani mfano?
Kwa mfano mvua imenyesha hivi na nimepiga mali iko chini, inanyesha inaharibika. Changamoto nyingine pia ni barabara. Ikinyesha magari hayaingii. Kazi inakwama.
Na je, kazi umefanya kwa muda gani?
Zaidi ya miaka kama 10.
Zaidi ya miaka 10?
Yeah.
Na ni yapi ambayo umepata kujifunza katika biashara hii?
Hii hapa nimenufaika kiasi, nikajiendeleza endeleza kinyumbani, mpango nyumbani.
Na je, kwa kila tofali moja mnafanya pesa ngapi kwa kila tofali moja?
Tofali moja ni 7 bob.
7 bob. Na bei ya kubageni ama ni bei ya ujumla ndio hiyo shilingi 7?
Shilingi 7, bei ya kuongea 6.
Na je, hii Hustler Fund imeweza kuwasaidia kokote kweli?
Haja tusaidia kokote sababu ni pesa ndogo, 500 hivi kufungua nayo biashara.
Nasikia Hustler Fund karibuni itatoa pesa katika makundi makundi. Je, mnaonaje hilo swala? Ni pesa inaweza ikawasaidia kokote?
Inaweza tusaidia tukiwa kwa vikundi. Lakini kwa peke yako haiwezi kusaidia.
Yenyewe. Mshauri vipi mwenye anayetaka kuanza biashara kama hii?
Biashara hii namshauri awe na pesa. Na kama pia huna pesa, biashara utaiweza.
Na je, ni ugumu gani uliokuwepo katika hii biashara?
Ugumu huko kwa kuni sasa, kupata kuni. Ndio kuna changamoto pia.
Na je, ni kipi unachojivunia kuhusu hii kazi?
Najivunia sababu yanipatia mtaji wangu wa siku.
Na je, mteja anaweza kukupata vipi ambaye anataka kuoda tofali? Pengine nambari zako za simu unaweza kuzitaja?
011 48 17 979. 011 48 17 979.
Bwana, hii kama ulivyopata kusikia, hii ni Musa bin Shakur TV, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo.
Raja Super Collection wanakuletea vikali kwa bei nafuu na bei ya kawaida sana. Jipatie t-shirt zako kali, vesti za kisasa na kofia za kila aina. Hujachelewa bado, wasiliana na Raja kupitia nambari 0727767153, 07 27 76 71 53.